Kuna fani ambazo sisi hatuna wataalamu katika fani hizo. Kwa mfano fani ya magonjwa ya watoto, pediatricians, hatuna wataalamu wa magonjwa ya ndani, physician, hatuna mtaalamu wa mifumo ya fahamu, hatuna mtaalamu wa mifumo ya figo, hatuna mtaalamu bobezi wa upande wa upasuaji wa mfumo wa chakula na ini. Hizo ni baadhi ya fani ambazo hatuna wataalamu. Kwa hiyo inatubidi tunapopata wagonjwa kama hao tuwape rufaa.
Hiyo tuko hapa na timu ya wataalamu wapatao 12 ambao kuja na wataalamu wengi wa kujitosheleza maeneo ambayo tumeona sisi kwamba ni muhimu kuwafuata hawa wananchi huku, kwa sababu kulingana na takwimu zetu tulizonazo kule kwamba tunapata aina gani ya wagonjwa wanaotokea huku, ndio kilichotuguide sisi au kilichotuongoza kubaini aina gani ya madaktari bingwa waweze kufika hapa.
Kulikuwa na upungufu wa madaktari kuja kutibiwa ugonjwa huku. Bwana. Yaani magonjwa yetu yalikuwa inabidi lazima twende Dodoma au Dar es Salaam.
Nilikuwa nimeandikiwa rufaa ya kwenda Bugando, lakini baada ya hapo taarifa ikaja kwamba kuna madokta bingwa wanakuja. Dokta akaniambia subiria, madokta bingwa wanakuja uweze kufika na wewe. Kwa hiyo cha kwanza ninachojivunia, kwanza nimepunguza nauli. Penye ningetumia 50,000 nitatumia shilingi 2,000. Pia nadhani huduma yangu nitaipata kwa wakati mzuri.
Azam TV, burudani kwa wote.